Bismi Lahi Rahman Rahim. Ash hadu an la ilaha ila Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wala alihi wa ashabihi wasalam. Qala Allahu ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa man yabtaghi khaira islama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal hasirin. Sadaqallahu aliyu adhim. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu wanaotufuatilia katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika Dawa Feedback, tukiwa katika msikiti wetu huu. Tunasema ni wetu, maana sisi ndio tulianzisha kutoka msingi chini mpaka juu, na kwa taarifa tunavyosema na tunavyowaeleza pia Waislamu ambao wako hapa, huu ni msikiti wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Usije ukadanganywa na mtu, kwa sababu kuna fitna kidogo ambazo hazikosagi. Huu msikiti alafu sio msikiti wa Nurdin. Unajua kuna wengine wanasema msikiti ya Nurdin. Hii inaitwa Masjid Omar bin Khattab. Wajenzi ni Twahid Welfare Group. Sisi tunajulikana worldwide, sio hata countrywide, kwa sababu tunafanya dawa, ni watu wa muhadhara kama mnavyotufahamu. Wengi ambao wameingia katika dini wanatujua, na sisi wengine hata tumeingia katika dini. Allah ametupatia tu hii nusra. Baada ya kuingia katika dini akatujalie tukawa ni watangazaji wa dini, alhamdulillah. Maana Allah anasema hakuna mwenye kauli bora kuliko yule anaita viumbe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni bora sana. Hakuna mtu bora kuliko yule anatangaza dini. So haiwezekani tumetangaza dini miaka 20 tunatangaza dini isiyo. Sisi tunatangaza dini ya Uislamu, dini kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usije ukadanganywa. Huu msikiti ambao tuko karibu kukamilisha ni msikiti wa Ahlus-Sunna wal Jamaa kama misikiti mingine iliyoko hapa katika maeneo ya kijiji chote kwa jumla cha Mukuru. Na hakuna msikiti ambao tunasema ukifikiwa na sala ukiwa Lungalunga unasali Lungalunga, ukifikiwa na sala ukiwa pale Maleba unasali Maleba, ukifikiwa na sala ukiwa Ruben pande ile ingine ya post unasali hapo. Ukifikiwa na sala msikiti yetu ikikamilika ukiwa hapa unasali hapa. Wa ana masajida lillah, misikiti yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa wale ambao wameingia katika dini, maana wengi ambao tuko nao hapa ni wa kuingia katika dini. Leo ni siku inaitwa siku ya Idul Adha ama Idi ambayo ni ya kuchinja. Na hii Idi tunakumbuka kitendo alichofanya Nabii Ibrahimu. Hii ni kuonesha nini? Uislamu haufuati Mtume Muhammad tu peke yake. Uislamu ni dini ya mitume. Hiki kitendo tunafanya sio Muhammad kafanya sallallahu alaihi wasallam. Kitendo cha kuchinja katika buzi, kondoo, ng'ombe ni kitendo alichofanya Nabii Ibrahimu alipooteshwa anamchinja mwanae. Wakati alipomlaza mwanawe kifudifudi ili amchinje, Allah akamuokoa yule mtoto kwa mwanakondoo. Akamwambia Ibrahimu, angalia usichinje mwanao, yuko hapa mwanakondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. So sisi tunafuata suna ya mitume. Kuchinja ni suna ya Ibrahimu, kuchinja ni suna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunafuata manabii wote, Yesu, Muhammad, yani Uislamu laha. Unafuata mitume wote. Yani ukiwa Muislamu, wewe ni mfuasi wa Yesu, ni mfuasi wa Muhammad, ni mfuasi wa Ibrahimu, ni mfuasi wa Musa, ni mfuasi wa mitume wote. Ama ulisikia kuna mtume hata mmoja aliyejenga kanisa? Leo hata Mkristo ambaye Ni jirani yako akikuuliza kama kwa nini wewe Muislamu, mwambie akuoneshe kanisa moja imejengwa na nabii mmoja duniani, utaokoka. Hakuna mtume duniani aliyejenga kanisa, na hiyo imepigwa muhuri na ikakauka. Msikiti wa kwanza duniani ni msikiti wa Maka. Hakujenga Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, alijenga baba yetu Nabii Ibrahimu wakishirikiana na mtoto wake Nabii Ishmaeli alayhi salatu wassalam, ndio waliinua msikiti wa Maka. Kwa hivyo Uislamu haufuati tu Muhammad, but Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mwisho wa mitume, tena na mbora wa mitume. Yeye ndiye mbora wa mitume. Yaani watu wanasemaga Yesu ni Bwana, Yesu sijui nini, Yesu, Yesu, Yesu. Hajafika cheo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nabii wa Mungu, lakini katika vyeo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume mwenye cheo kuliko manabii wote. Yule ndiye ameshikilia usukani. Na nadhani mengi mtajua wengi wakati tutakuwa pia hapa. Uzuri wa Nairobi kuna station za Kiislamu nyingi, Ekla FM, kuna nini upande wa TV kuna Horizon, kuna nyingi ziko tu kule tu. Utasoma Uislamu. Kusoma tu sio lazima uende darasani, hata kuangalia hizi vipindi za Kiislamu inakuwa unasoma. Na pia tukimaliza msikiti tutaweka darasa inshallah. Kwa wale wanaotufuatilia duniani ni kwamba msikiti ukikamilika, tunataka tupate pesa ya kulipa maustadhi hata watatu. Mmoja akuwe ustadhat ambaye ni msichana, tutafute mama ama msichana wa kufundisha wanawake, kwa sababu wanawake zetu hapa pia nao wanahitaji elimu, na kuna elimu ingine hawawezi fundishwa na wanaume. Hatari, kuna mafundisho mengine ya wanawake ni kando na ya wanaume. Kwa hivyo pia tukikamilisha ujenzi wetu wa msikiti, tutahitaji pia kuwa na ustadhati, tutahitaji mishahara yao. So Waislamu tujitayarishe kusimamia huu msikiti Masjid Omar bin Khattab. Na nimesikia kwamba hapa kunao ambao hawajasilimu ambao wanataka kuwa Waislamu. Maana leo nimeona hata nyuso mpya. Nani kwanza hajasilimu kwanza anataka kuwa Muislamu? Nani? Wale wanataka kuwa Waislamu wakuje hapa kidogo mbele yangu, at least hapa tu. Wale ambao hawajasilimu wakuje hapa. Wanawake nyote mmesilimu, japokuwa naona wengi ni wale tushasilimisha, wengi ni wale tumekuwa nao. Alhamdulillah, nashukuru kuwaona na nafurahi kuona, maana nyuso nyingi sasa zimeingia katika akili yangu, nishaanza kuwajua jua. Hamwezi jua, lakini mimi nawajua jua kwa sababu mimi ni dai na dili na watu wengi, lakini kushika kwangu ni haraka sana. Najua mtu ameongezeka hapa na yule hajaongezeka bila kuambiwa na mtu yoyote, naelewa kabisa. Lakini wengi ni wale ambao tumekuwa nao tangu pia wakati tukiwa na nyumba ambayo ilikuwa ni madrasa. Tulianzia bali, tulikuwa na kanyumba kadogo kamjengo pande hii ya juu. Alhamdulillah, Allah ametufikisha hapa. Hizi ni neema na tunaomba Mungu atupeleke bali. Nilisema tukimaliza ujenzi wa msikiti basi tutaweza kuwa na programu nyingi. Tutaangalia vipi hata tutaanzisha miradi kwa kina mama tukimaliza msikiti, lakini tutaangalia vile tutaweza kushikamana. Wale ambao hawajasilimu ndio naomba wakuwe hapa karibu na mimi, tusoge songe hapa. Kama hujasilimu hujakuwa Muislamu, kwanza nataka wale hawajakuwa Waislamu, na kama ni mlevi asiingie. Mtu amekunywa tumuhitaji siku ya leo. Ehe. Wale ambao hawajasilimu, subhanallah, yani leo mmekuwa wengi mpaka mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Nikiwa huko kichijioni, mimi nimeambiwa wale watu wako hapa, nikashika kichwa.
Hata ng'ombe mbili, nimechinja ng'ombe mbili, lakini ni mtihani, utapata nyama kiasi hii, lakini tutashukuru kwa kile tutakuwa tumepata, si ndio? Ile kidogo tunapata tunakula pamoja, si ndio? Hiyo ndio mzuri, maana sasa kama tumekuwa wengi hatuwezi sema huu tusipatie huyu, tusipatie huyu. Afadhali tushare ile kila mtu hapa apate, maana kweli huu ni msikiti mzima. Tupige takbiri moja. Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir! Takbir! Wallahi hii inafurahisha, hii ni neema. Wallahi sijui ni furaha kiasi gani niko nacho. Mimi tangu nikuwe Muislamu na tangu nioe sijawahi kusherehekea Idi. Sijawahi kuwa nje siku ya Idi kando na familia yangu. Lakini leo nimeacha familia yangu niwe pamoja na ndugu zetu Waislamu wa Ruben hapa na mayatima kule kwa Markaz Banati, ndiko pia tumetoka, tumechelewa kule. Wallahi leo niko na furaha kubwa sana kwa Allah kutuwezesha na timu mzima ya Tawhid Islamic Preachers kuwa hapa. Hapa nyote ni Waislamu, mmesilimu. Yule hajasilimu naomba akuje hapa tafadhali. Kama unataka kuwa Muislamu karibia hapa. Kama unajua hujasilimu na ungependa kuwa Muislamu, na uwe ni maamuzi yako mwenyewe. Yule ambaye hajasilimu. Leo tunapata kina baba. Kuna wengine walikuwa wakiuliza, kwani Ruben wanasilimu wanawake tu, hakuna wanaume? Wanaume hawa Waislamu hapa wamejaa, na kuna hawa ambao wanaingia katika dini. Wallahi saa hii mbingu ya Allah imefunguka. Mbingu ya Allah iko wazi. Kama uko na shida yoyote, sasa hivi ndio wakati wako wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saa hii ndio wakati wa kutia dua. Mbingu imefunguka kwa ajili ya hapa Ruben. Allah amefungua mbingu, ako tayari kutusikiliza. Leo uko na shida, uko na matatizo, na hakuna mtu hana shida. Sote tuko na matatizo. Hata mimi hapa unaniona niko na matatizo. Huu ndio wakati mzuri wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukutatulia shida yako, aweze kukuondolea matatizo yako. Hiki ndicho kipindi kizuri. Tumefika wangapi ambao wanataka kusilimu? Huyu ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kuna mwingine anataka kusilimu? Tunataka tutoe shahada ya moja kwa moja. 15 namuona Las. Karibu sana katika Uislamu. Unataka kuwa Muislamu kabisa?
Nataka kuwa Muislamu.
Kuna mtu amekulazimisha?
Amna.
Umejitolelea mwenyewe?
Nimejitakia.
Ehe, takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Tuinue kidole ya light hivi sote pamoja. Mrudie maneno nyuma yangu kwa pamoja. Semeni bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi
Hayo maneno tumesema kwa Kiarabu, tuyarudie kwa Kiswahili ili ieleweke tumesema nini. Tuinue kidole tena, tuseme kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Na nakiri kwa moyo Na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu. Takbir! Hiyo ni neema. Sasa kila mmoja anatakana achukue jina ya Kiislamu. Ungependa kuitwa nani?
Salim.
Na huyo wa kwanza Salim, mashallah, maana yake amani. Ehe.
Salim.
Salim pia. Ehe.
Jimawin.
Eh?
Jimawin.
Ah, Jumawin hakuna kitu kama hiyo.
Nipe jina.
Eh?
Nipe jina.
Okay, eh. Nakupatia jina Hassan.
Hassan.
Na ujue ukishakuwa Muislamu kwanza kamtidi hakuna. Muislamu kamtidi tunaweka kando.
Nimekubali.
Tufanye ibada. Mambo ya kapobe tuache.
Amna.
Hiyo ni mtihani. Na wewe?
Abdu.
Abdul nani? Lazima uwe Abdul Karim, Abdul Rahim, ungependa gani?
Abdulrahim.
Abdul Rahim. Aha, na wewe?
Abdalla.
Abdalla. Bin Abdalla huyo. Ehe, na wewe?
Osman.
Osman, mashallah. Ehe.
Kasim.
Kasim, Abdul Kasim. Ehe.
Yusuf.
Yusuf, mashallah.
Rashid.
Eh?
Rashid.
Abdul Rashid. Rashid lazima tuweke Abdul Rashid, sawa? Ehe.
Sultan.
Wewe ati Sultan. Nataka kuwa Sultan. Tukuite Hussein, sawa?
Sawa.
Ni sawa. Ehe.
Hassan.
Hassan.
Salim Jomba.
Salim. Mashallah.
Salim.
Eh?
Salim.
Salim, Salim kwanza wewe umebeba suna. Hivi uko ajabu, uko sawa kabisa. Karibu kabisa. Ehe.
Rashid.
Eh?
Rashid.
Abdul Rashid. Abdul Rashid. Ehe.
Mustafa.
Mustafa huyo. Ehe.
Karim.
Karim lazima iwe Abdul Karim. Karim ni jina ya Mungu. Mungu ndiye anaitwa Karim. So lazima uitwe Abdul Karim, yani mja wa Mungu, mja wa aliye mkarimu, sawa?
Sawa.
Majina haya ya Kiislamu yako na maana. Ukiitwa Abdul Karim unaitwa mja wa muubaji. Ukiitwa Hassan unaitwa mtu mwema. Sio unaitwa Anthony. Anthony ni nyeje kwamba mwiko. Kwamba mwiko ndio inaitwa Anthony. Majina mengine tunatoa kule hata tujui maana yake, ni hatari sana. Kwa hivyo hao wamekuwa Waislamu. Ehe. Huyu amesema Mustafa. Aha. Kina mama tuko sawa. Tunawakaribisha sana nyote katika Uislamu, na nadhani next round tutaleta makanzu. Tutaleta kanzu next round, na Waislamu nao tufuatilia duniani. Tunahitaji kanzu, tunahitaji tena buibui kwa ajili ya kina mama, tunahitaji pia hata za watoto, maana tunapata tu za watu wazima na wengine wako na watoto wa kike. At least tupate paka maguo za watoto, zitakuwa ni msaada mkubwa. Wewe leo watu wanajaza maguo katika cardboard zao, unakuta kumejaa kule ndani kumejaa maguo mpaka wengine uvai. Ikiwa unajua una nguo ambazo uvai, ujue kwamba hizo kwanza unafaliwa kuzilipia, zinafaliwa kutolewa zaka. Nguo ambayo hautumii na uko na nguo nyingi mpaka utumii, unafaa kuzilipia kwa Allah, unafaa utolee zaka. So badala ya israfu hiyo yote tutoe, tusaidie wale ambao wanahitaji, na kijijini tuko na watu wengi ambao wanahitaji. So insha Allah, na pia mjengo wetu wa msikiti tunauendeleza, tuko karibu kumaliza maliza tu, ila kama unavyoona huku kando kando tutajenga mawe, na pia lazima itawekwa shedi kwa sababu ya kuliki maji ndani ya msikiti. Na alhamdulillah mengi tumefanya, nadhani hata miezi 3 haijaisha na msikiti unakaribia kukamilika. Hii ni neema ya Mungu. Kwingine msikiti unajengwa hata na miaka 2, msikiti inajengwa mpaka ndani za tubo za watu. Sisi hatutajenga msikiti kwa tubo zetu. Kwanza msikiti uishe, alafu sasa tubo ikuje baadaye. Unajua sometimes mambo mengine ni mtihani sana. Ni kama kumuibia Mwenyezi Mungu. Maana msikiti ni nyumba ya Mungu. Ukishakula si umemuibia Allah, utaenda kumwambia nini? Na narudia tena, Kwa wenyeji, huu msikiti unajulikana kama Masjid Omar bin Khattab, ni msikiti wa Ahlusunna wal Jamaa. Mafundisho yatakuwa hapa ni mafundisho ya Ahlusunna wal Jamaa, mafundisho kulingana na Uislamu ulivyofundisha. Nadhani labda kuwe na kauli Ustadhi Saidi kwanza, kama una kauli unaweza kuja kuleta kauli hata moja mbili. Naam. Aha, alafu Ustadhi Waziri unaweza kuleta kauli yako na shukrani zako, alafu tumalize mpangilio. Itabidi nitakueleza, wacha amalize huyu.
Sawa sawa.
Samahani, huenda atatumia lugha ya Kiingereza ili kufikisha message kwa wengine ambao hawajui Kiswahili. Yangu imeeleweka.
Sasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya alhamdulillahi rabbil alamin. Let me give all thanks to Allah, the Almighty God, the magnified and the most exalted one. We are very much thankful also to each and every one of you that has gathered here to make this event possible for us. We are very much full to all of you that have sacrificed a lot to come and gather together with us so that as Tawhid we make this event one of the most remarkable one. Also to our brothers and sisters all over the world that are following Yusuf Da-WAA. As you can see, it's a very big event. And most of us believe that to see is to believe. When you see something with your naked eyes, then it means that you have believed. So as you can see, large numbers of Christians embracing Islam. Wallahi, it's a very big event. Takbir. Takbir. Each and every day you will hear news that thousands of Muslims, thousands of Christians are embracing Islam. This is an indication that Islam is the fastest growing religion in the world. However, this doesn't mean that the other religions are fake, but it means Islam is the righteous religion, as the Quran also states that the righteous religion before the eyes of Allah is Islam. And whoever wants any religion apart from Islam, it shall never be accepted, and that person, hell shall be his or her final destination. Alhamdulillah, we are very much grateful to the Almighty Allah to make it possible for all these souls that have converted to Islam, and may Allah be their provider from now henceforth. May they not lack anything from now. May their parents, may their health be good and in perfect condition. Well, mine is also a word of encouragement, also an advice to our brothers and sisters worldwide who are following Yusuf Da-WAA channel. We have come to realize that many Christians are embracing Islam. Many people, even including those who are also non-Christians, there are people who don't have any religion. People are coming to Islam in large numbers. So we should not celebrate because people are coming to Islam, but we should be careful on how to nurture these people. Because coming to Islam now is not an issue. As long as we deliver the message to them, they hear the message, they follow the message, they accept Islam. So accepting Islam now, we have come to realize that Allah himself is making it easier for them to convert to Islam. But now the biggest responsibility that remains with all of us as leaders is to nurture these people and to know what next. Because the first step they have taken is to accept Islam. Yusuf, you are my leader. You are my fellow leader.
These people have accepted Islam, but now if we will not be careful to know how they are moving on, to know how they are moving on with life, most of them will end going back to their former religion. So this is a message to all of us as leaders. Let us make sure that even after they accept Islam, we have, just as my brother has spoken, that we need teachers now. They have to be nurtured. How are they going to be nurtured? They have to be introduced to a particular system of education, of Islamic education, whereby their faith shall be equipped, their faith shall be strong. We have to strengthen their faith by a certain system of Islamic education. Thereafter, we also have ladies around here. We have some women, we have women, we have ladies, we have young girls before the crowd. But now we have to know, after they accept Islam, what next? After they get the right Islamic education, what next? These are the questions that we are supposed to ask ourselves as leaders of Islam. So, our brothers and sisters from the United Kingdom, I know you are following Yusuf Da-WAA channel. Our brothers and sisters all over the world, I know that you are following Yusuf Da-WAA channel. We are very much grateful to you also. We are very much grateful for your contribution on the cows that have been slaughtered today. We have been able to slaughter 6 cows. We have started with the orphanage center at Good Hope, and this is our second journey now. We are doing the finishing here. We are very much grateful for your contribution on the mosque also. May Allah reward you greatly. May Allah open doors of blessings for all of you that have made it possible for us. May you also experience healing to those who are sick. Inshallah, let's continue to support Yusuf Da-WAA channel, and together let's make Islam the religion of all mankind. Whoever has not been able to contribute either to our new converts in Islam, either to Eid al-Adha or to the mosque construction, the door is still open. The door is still open. You have the Yusuf Da-WAA channel, the account number, the M-Pesa number is just before the screen. So feel comfortable, feel free to contribute anytime, anywhere. Together, let's support Islam. Together, let's make Islam the religion of all mankind. Shukran, my brother.
Na tunapomalizia ni kwamba kama nilivyosema, hii ni programu ya leo tu. Hii ni programu yetu ya leo tu. Kesho tuko na program, yani sijui tutapumzika baada ya Idi. Kesho tuko Nyeri, na pia pale Nyeri tunakusudia kuchinja ng'ombe 4, hata sio watatu kama nilivyosema, kulingana na ujumbe ambao umenikujia. Kuna ng'ombe 4 ambao pia tutachinja katika Nyeri County. Tutapeana katika baadhi ya msikiti, hata kama ni kidogo kidogo kile watu watapata. Tunaweza chinja kesho wawili na Ijumaa wawili, kwa sababu Idi hii ni Idi kubwa, iko na siku 3. Hapa mkubali mkatae, ni kwamba tumechinja ng'ombe 2, lakini wenyewe tumeshangaa kwa watu vile wamekuwa wengi, hatuku expect, but kila kitu huwa kinapangwa na Allah. Na ng'ombe wote wawili nyama zao zitakuwa hapa tu, haijapungua, ni hiyo tu. Kile kiko ni kichwa, matumbo tu ndio tumeacha katika Markaz Banat Good Hope kwa mayatima, lakini hiyo nyingine inakuja bado. Usifikirie kwamba ni bili hiyo, lazima hawawezi beba ng'ombe mbili mara moja, lazima watachukua kwa nini, kwa muda kidogo.
Kwa hivyo sisi tumeleta hii ambayo tumejaliwa. Ng'ombe mbili ukiinunua ikiwa imesimama ni tofauti na hivi ikiwa imekatakatwa. Ikiwa imesimama ni kubwa, unaona, lakini ikikatakatwa inakuwa ni hivi. Lakini kila mtu tunasema tushukuru kile ambacho tutapata, maana at least inaweza shika sima. Unajua sima inatakaga kitu ya kuteremsha. So inshallah, na tuko pamoja na nyinyi pia msikiti tukimaliza, na kama nilivyosema, Mungu akitujalia, tunaona wamama wengi ni wamama wa nyumbani, tutaweza kupagana na wao na tutajua pengine ni mradi gani ama mradi mbili tatu ambazo tunaweza kupiga debe mkafanya. Msione kwamba ati hapa ni kwetu sasa. Hapa ni nyumbani, na yoyote ambaye anaishi hapa sasa ni mwenzetu. So na sisi tukifanya programu zetu tutakuwa tunashikamana pamoja. Hii ni kazi pia kina mama, lazima pia na nyinyi muwe na umoja. Uislamu unatuambia tushikamane na kaba dini ya Mwenyezi Mungu, wala tusifarikiane. Mkiwa na umoja, na wamama wanaweza zaidi ya wanaume, kwa sababu wamama hushikana, wanawekaka hata sumuni sumuni, unakuta wako na pesa. Sisi wanaume ndio tunakuwa sijui tuna shida gani. So kina mama mjuane, alafu muwe mna fikra ya nini pengine tunaweza wasaidia. Maana kusaidia mtu binafsi ni gumu, sio sawa sawa na kusaidia group, unaona. So ni vizuri sana, na pia kina wazee wetu pia, sio kwamba tutatupana, pia tutajua vile tunaweza saidiana. Kuna wengine ni wa vibarua, ni hivyo tu, kwa sababu Uislamu ni hivyo, tunashikana tu kidogo kidogo, na tukianza chini ndio mzuri mpaka tufike juu inshallah. Na sisi sio wale huzungumza. Ukifuata mtandao wetu wa Yusuf Dawa utakuta kwamba tunashughulika sehemu nyingi sana katika nchi hii yetu ya Kenya, na tumekuwa msaada kwa sehemu nyingi sana na kwa watu wengi. So na hatufanyi Photoshop ama Photoshop. Sisi tukitangaza kitu, tukisema alhamdulillah, huwa tunatimiza. So inshallah, nadhani bwana nani, cameraman, tutasubiri wamalizie hii shughuli ndio tuweze kupeana moja kwa moja. Mmemaliza?
Bado ndio naleta leta.
Ndeni mletelete. Na si unaona ushatoa jasho. Ulikuwa unafikiria ni mchezo. Hivyo hivyo tu. So na walioweka ni wanadamu, hawakupima. So ukipata kidogo mwingine atapata kubwa. Iko hivyo, kuna nyingine ni kubwa, kuna nyingine ni kubwa, nyingine ni dogo, ziko hivyo. Zimechinjwa na ndugu zetu kutoka hapo Malkas Banat, kwa mayatima kule. Kama ninavyosema, tunatembea sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi nadhani sina mengi, ila kwanza kabla tuingie hii tutie dua, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwenye matatizo yetu sisi sote. Rehma Allahu kala suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Na kwa wale ambao wako na matatizo, pengine uko mgonjwa, uko na mgonjwa, tusome Alam Nashrah moja ambayo itakuwa ni shifa, tuifanye Allah, tutawakal kwa Allah ajalie iwe ni shifa kwa wagonjwa wetu pia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi ankadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al yusri yusra fa idha faragta fansab wa ila Rabbika farghab. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana wala taj'alna fitnatan lil qaumi dhalimin wa najina birahmatika minal qaumil kafirin. Rabbana wala taj'alna fitnatan lil qaumi dhalimin wa najina birahmatika minal qaumil kafirin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman ana aminu birabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansuruna ala alqaumil kafirin fansuruna ala alqaumi dhalimin bifadli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Acha wamalize. Sasa hapa leo itakuwa rahisi kwa sababu itakuwa mtu akipata ameshuka. Alafu sitaki mtu apande hapa. Kwanza wale ambao hawako hapa, sitaki mtu mwingine apande, maana sitaki mtu ambaye yuko hapa akose. Sawa? Haya, tuanze na kina mama. Ama ndio mzuri, kina mama, maana wao ndio wako jikoni. Tunaomba nafasi hapa. Mama, unainuka ukishuka. Ha? Wa kina mama, kina mama ndio the best. Mama, hebu fungueni njia hapo, njia hapo. Naam, wacha hawa wanaume wapande, tupatie wamama nafasi ya kutoka.
Pole pole tu, hakuna haraka.
Tunaenda mmoja mmoja, kina mama kwanza. We mama umenitangulia hapa, karibu sana. Karibu sana, Mungu akubariki pia. Ninasema zingine ni zito, zingine ni nyepesi. Haya, Hussein una nini? Naomba hapa hivi tu wako unachukua ukishuka.
Taratibu tu.
Haya, Ustadhi Waziri, kamera hapo. Haya, unachukua ukishuka. Karibuni sana sana sana. Ehe, barakallah. Nipatilie hapa. Patilie, ni unanipatilia. Kuna mwingine anapata kilo kabisa. Kabisa kabisa. Na depend.
Ukipewa unatoka.
Kina mama ndio mzuri. Itatosha leo. Kama hesabu niliyopewa ndio accurate, niko na zaidi ya hesabu. Kama hesabu niliyopewa ni accurate, niko na zaidi ya hesabu. Haya, nipatie. Hizi ni ng'ombe na pande hii ndio mzuri. Ni ng'ombe ambazo zimekuja kwa niaba ya Faruk family. Shuka, unashuka. Na kwa niaba haya.
Hapo chini alafu muangalie.
Alafu mnashuka polepole. Polepole. Hakuna mtu atakosa. Mpaka saa hii kuna nyama kwa gari. Kuna nyama kwa gari. Hakuna mtu atakosa.
Muangalie hizo chuma.
Ehe. Ni vizuri hivyo, vile ilikuwa inakuja kama line ndio ilikuwa sawa. Hebu rudini hivi vile ilikuwa. Na tumewaambia kwamba kama hesabu tulipewa ni accurate ya watu almost 160 tuko nayo, hakuna mtu atakosa. We umepata, we wacha tu hiyo bahati yako tu, bahati yako ina depend na bahati ya mtu, lakini iko almost kilo kila moja. Hey, unapata kitu hata wewe ni size yako mama, size yako.
Bado ujue wakikosa wengine, wewe ndio nitauliza na ustadhi. Maana nyinyi ndio mmenipatia hesabu. Maana hata mngenipa hesabu zaidi, mimi nilikuwa na uwezo wa kuagiza ng'ombe ingine. Umesikia niko na ng'ombe nne na chinja Nyeri. So wakikosa utawatafutia.
Nitaenda Nyeri.
Haya. Wanasema Nyeri si Kenya. Unaona kama hiyo iko ajabu. We. Hiyo acha nipatie huyu mama. Shuka. Huyo mama najua ako na familia kubwa. Namjua sana. Anaomba tusikate mwelekeo. Tukishuka. Naomba hamjashuka bana.
Shukeni, shukeni wale watu wamepewa watu.
Hakuna round 2. No round 2.
Hapo kwa gate chama anakuwa ichonjo basi. Simiti wangachana kwanza nao tumalize shughuli yetu.
Lakini watu wako wanapendana bana. Wanajaliana. Wale wapo
Mama karibu, hapo ni steak tupu. Karibu sana mama. Nashukuru niko na wewe kwa muda na hivi karibuni tutajuana zaidi. Huyo ni mama. Huyo ni mama. Ingekuwa ni msichana ndio mngesema. Huyo ni mama.
Kuna kujuana tu.
Ehe. Hiyo tosha, hiyo nayo ni mnofu. Hawa ni wasichana hawa. Hii nayo inakutosha na huyo msichana. Wewe. Hii nitapatia mama. Hii nataka mama. Mama huyo yuko nyuma.
Ule mama wetu.
Kuna mama nimeita hapa.
Amen. Amen hapana.
Hizi ziko sawa, ni minofu mikubwa.
Yule mama.
Unasubiria na inakuja nono tu. Alafu hapa kuna mwingine. Huyu amesilimu kweli? Na si nimeuliza wale hawajasilimu. Nataka wale ambao Waislamu kwanza. Huyu hata hajasilimu na nilikuwa nikisilimisha hapa. Kwanza Waislamu kwanza.
Kujeni, kujeni haraka haraka.
Alafu hapa mwingine anakuja yeye na mama yake wanabeba minofu mbili. Mshindwe. Nimesema nyama iko. Haya. Hebu tafuta ile kubwa kabisa ya huyu mama. Lete hiyo kamida.
Kaminda.
Lete hii.
Isa.
Haya, wanaume turudi hivi nasi tuje tukipita. Alafu na hapa wale wanaume ambao wako chini wakuwe hapa, nyinyi mko hapo. Mkuwe hapa. Rudini huko nyuma. Wale wamesilimu huko nyuma. Nyuma turudishe nyuma. Nimeeleza msiangalie hii. Nyama itakuja.
Tuwe laini moja. Tuunganishe tu laini moja at least.
Nyama itakuja.
Tuwe na wepesi. One line songa huko. Tuwe na moja, tuwe na wepesi, si wanaume bana, tusilete aibu.
Wazee laini. Mimi naanza na hapa. Ona hii ni laini. Huyu hapa kula laini. Karibu sana kaka. Idi Mubarak.
Nina paizini ustazi. Nataka nikufuate hapa ujao.
Idi Mubarak. Msikuje hivyo. Idi Mubarak. Idi Mubarak. Steve. Mwambie Saidi nyama ile, ngoja tujue.
Saidi.
Subiri kwanza.
Kamili unaendelea mzuri. Huyu ni Salim Jomba. Jomba.
Hawa nao nyinyi kwanza ndio mnafaa kuwa mbele, hawa wenye makanzu hapa. Shika kwanza ushuke.
Hata wewe ni Muislamu mkubwa sana huyu.
Kabisa. Kabisa, hebu nitafutie moja mnono mnono kama huyu.
Karibu sana, Idi Mubarak.
Ex-pastor yuko wapi?
Ex-pastor ametumana.
Ametumana hajakuja kwani?
Tutajua wamebaki wangapi. Karibuni sana. Karibuni sana sana sana.
Nataka ex-pastor mwenzangu.
Wewe ni ex-pastor.
Ex-pastor kama mimi yako wapi?
Wacha tulete zingine.
Nataka tuhesabu wamebaki wangapi, ndio tulete kiasi yao. We Nurdin.
Ndogo.
Karibuni sana.
Wapi yule?
Karibuni, karibuni sana. Haya, walioko taja namba kutoka hapa. Nijue mko wangapi niitishe.
Chukua namba hapa.
Taja namba.
Hesabu kaa laini.
Taja namba niitishe nyama.
Kwanza one.
Ametumana already.
Wacha kamili hesabu.
Asipande mtu hapa.
Sawa, hapo nakukuta hapo dogo.
Hii walikuwa na ni wengi kweli. Nasi sisi twahidi hatutishagwi, tumechinja ng'ombe.
Ni watu mnapanga watu. Sio kupangwa.
Hatupangwi. Hatupangwingwi.
Lakini mimi ndio naweza kupanga.
Asante. Wewe uniwezi. Ukishuka, ukishuka.
Haya, Kamunovu shika mzee. Wewe ni mzee wangu wa nguvu bwana. Huyu si wa kusilimu sai. We moja la. Sio
Kamida, nani amekupatia kazi? Hiyo ndio shida sasa ya ma ex-pastor. Kamida, ondoka, ondoka, ondoka kando.
Haya, haya, haya.
Kando kidogo, kamera huko. Nimewaambia msikuwe na wasiwasi. Sisi tukisema
Zimeisha.
Mwambie sio asubiri, nimwambie. Asubiri nimwambie alete aje.
Alright.
Unajua kuna kinao bado.
Subiri.
Mwambie sasa alete ngapi?
Kama 15 ama?
1 2 3, 1 2 3 4 5 6 7 8. Aweke 10.
Leta 10. Mwirigi 10.
10. Wewe ukipanda saa hii, mimi nataka nipatie hawa. Nikimaliza hawa ni hivyo.
Na nyinyi mnakuja saa hizi mlikuwa mko wapi?
Hawa hapana saa hii. Nishamaliza.
Chelewa saa hizi. Wanawake
Sikuje 10 peke yake. 10 peke yake. Ile inabaki hapo kuna kazi yake. Mtu saa hii tumemaliza program. Kuna nini? Kuna paka. Chairman, chairman, baraza. Watu wanaenda nyumbani. Tushamaliza. Mtu anashuka ameenda. Naam. Mwaga hapo. Nimehesabu hao wazee hapa. Huyu mzee ametulia huko, ule mzee. Karibu sana.
Asante.
Unajua tulihesabu wale watu ambao wamekuwa, ambao ni lazima wapate.
Hebu watu wazima kwanza wapate.
Watu ambao wamehesabiwa niwapatie. No, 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 no. Lete.
Kuna watu.
Haya, mtaonana na huyu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Kwanza ni shukrani kubwa sana kwa ndugu zetu ambao wamefanikisha sikukuu hii ya Idi pamoja na Twahidi Welfare Group. Leo nimekuwa busy sana pamoja na timu yangu tukiwa Nairobi, na kesho tutakuwa na timu yangu Nyeri County, na pia bwana ex-pastor Waziri anashuka Mombasa. So it was a busy day, but alhamdulillah It was a big event, a great event, and we thank Allah for everything, because Allah should be thanks for everything that He has given us. And Alhamdulillah, Thumma Alhamdulillah, it was a big Eid day for us. We have never celebrated Eid the way we have celebrated today, and we have done a great job today. And we expect reward from Allah subhanahu wa ta'ala, because no one else can pay us except Allah. Allah is the only one who can pay us for what we have done, and we appreciate from our brothers from all the world for supporting us and supporting Twahid Islamic Preachers and Twahid Welfare Group. I thanks some women from Oman who have been supporting us. I cannot say their names, but I know we have people, we have women in Oman who support us. They don't have much, but the little they provide in the way of Allah. Allah will reward them. We also have our brothers in US, Canada, England, and Saudi Arabia, here in Kenya, and we thank them. And the reward they will get from Allah, inshallah. Kwa hivyo mimi sina mengi, kwa niaba ya Twahid Welfare Group nikiwa kama chairman wao, sina budi ila kurudisha shukurani na kuwaombea Mwenyezi Mungu baraka na uzima, afya, na awalipe hapa duniani na kesho ahera. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.